Ni siku ya Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 19 mwezi wa kwanza 2018. Kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti ambako umesheheni habari za michezo na burudani, na habari kubwa katika gazeti la Habari Leo ni gazeti inasema Simba hii noma ise Fitkiu ataka wasanii wa kuwa wabunifu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ya ukubali mziki wa Mwadui FC ni baada ya kukamatwa na kutoka suluhu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na timu hii ya Mwadui kutoka mkoani Shinyanga. Simba hii noma ise ni baada ya kukandamiza timu ya Singida United kwa magoli 4-0 katika uwanja mkubwa wa Taifa hapo jana. Na gazeti Uhuru katika upande wa michezo yenyewe inapambana na habari kubwa kabisa inasema Simba yajipigia Singida United kiulaini. Simba yajipigia Singida kiulaini. Kichuya, Kwasi, Okwi wamuonyesha mavitu Mfaransa. Ni wakati kocha huyo mpya wa Simba akiwa jukwani akishuhudia Simba ikichakaza Singida United kwa magoli 4-0. Mrithi wa Omog apatikana, Lwandamina akwama Yanga. Gazeti la Mizani katika upande wa michezo yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Lwandamina kuanza kazi Yanga Sports Club. Na habari nyingine inasema Simba wamkabidhi timu Mfaransa. Drogba ajenga shule ya msingi. Na habari nyingine katika gazeti inasema baadhi ya wasambazaji hii sio habari kimichezo. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema rekodi kocha mpya Simba usipime, yampa raha taifa. Yanga sasa yaweka rehani ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Bado raundi ya kwanza hii hatuwezi kusema sana, maana kuna misimu mingine iliachwa pointi 12, pointi 8, lakini mwisho Yanga ikaja kuibuka bingwa. Kwa hiyo tusiseme maneno mengi, bado ikiwa ni mapema kabisa. Gazeti jingine gazeti Nipashe katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Mfaransa Simba ni noma, Okwi afanya kweli mbele yake, Morocco na Juma wapewa jukumu la kumsaidia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cavani amtikisa Zlatan Neymar. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mambo ya Korea, kocha mpya Simba ana moto wa gesi. Kichuya, Kwasi, Okwi wampandisha mzuka taifa. Gazeti likiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa ya kocha huyo Mfaransa Lechantre, Pierre Lechantre ndio kocha mpya wa Simba badala ya yule kocha tulikuwa tukisema pale mwanzoni kwamba huenda angekuwa Hubert Velud, lakini imekuwa tofauti sasa ni huyu Pierre Lechantre. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wenger ampeleka Sanchez Man United, ajibu apewa kazi maalum. Ni hapa katika klabu ya Yanga, Ajibu amepewa kazi maalum. Na upande wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema jembe jipya la Wenger Emirates. Huyu ni Aubameyang. Aubameyang ni jembe jipya la Wenger Emirates. Kama endapo dili lake litakamilika, basi atakuwa amepata faida Wenger kwa kumsajili huyu Aubameyang. Tetesi mastaa majuu huko, Perez ataka kufanya kufuru Bernabeu. Nataka kumsajili nani? Basi tusubiri tutaona kwamba itakuwaje. Gazeti mahususi la Champion lenyewe linapamba na habari kubwa kabisa inayosema Okwi ampagawisha kocha mpya Simba. Hii ni exclusive, achana na yule waliyemsema. Achana na Hubert Velud ambaye tulimsema sana kwamba huenda ndio atakuwa kocha mkuu wa Simba. Sasa matokeo yake wamemleta huyu Pierre Lechantre, na gazeti nasema Okwi ampagawisha kocha mpya. Championi la kwanza kumhoji Tanzania, msaidizi wake afunguka. Aliipo Kameruni ubingwa Afrika, akawa kocha bora Afrika, ni yule aliyewanoa Samuel Eto'o Song. Habari nyingine katika gazeti nasema pasi za Ndemla za mkosha Hans Poppe ampa gari. Ndemla amezawadiwa gari baada ya kuwa akifanya maajabu kila anapoingia akitokea benchi bila kuonyesha kinyongo chochote. Alianzia kule Mtwara wakati Simba ikipambana na na Ndanda. Baada ya Ndanda kuonyesha kwamba ni wajeuri, basi alipoingia Ndemla akabadilisha mchezo na Simba ikaibuka na magoli 2-0. Jana napo vile vile Simba ikiwa inaongoza kwa goli 1, Ndemla akaingia, Simba ikawa moto kweli kweli, na Simba ikaongeza magoli 3 na kuinyoa timu hii ya Singida United magoli 4-0. Hivyo Hans Poppe amefurahia na ameamua kumzawadia gari kama alivyowahi kumzawadia Zimbwe Junior. Habari nyingine katika gazeti nasema Manji atajwa matokeo Yanga. Manji atajwa matokeo ya Yanga. Na upande wa mwisho wa gazeti hili linasema mshahara wa Sanchez kufuru. Mshahara wa Messi wamvuruga Ronaldo. Mshahara wa Messi wamvuruga Ronaldo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kisa Conte waandishi wa mzingua Mourinho. Neymar afanya balaa atuma salamu Real Madrid. Ni ile habari inayosema kwamba Madrid wanamnyapia nyapia Neymar, sijui itawezekana. Sisi tukae tusubiri tuone nguvu ya pesa ikiwa inaongea. Gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo, hili nimejirudia. Basi kwa siku ya leo basi tutakuwa tumepata magazeti hayo kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana.